Okay, hebu tujifunze namna ya kuweka fuel fee katika RoyalQ app. Kama mnavyojua, ili RoyalQ aweze kufanya kazi lazima awe na fuel fee. So what you need, unachotakiwa kufanya, unataka kuhamisha hela kutoka kwenye benki yako husika kuleta kwenye RoyalQ. Let's say Binance. Unachohitaji kwa hiyo ni wallet address ya RoyalQ ili uweze kwenda kutoa pesa kule. So utakuja hapa kwenye assets, bonyeza hapo kwenye asset, utakuja utabonyeza hapa kwenye deposit hapa, bonyeza hapo kwenye deposit, utabonyeza hapa kwenye Tron TRC20. RoyalQ anapokea tu pesa katika network ya Tron TRC20. So ukibonyeza hapo utakuja hapa ukopi hii wallet address hapa. So utabonyeza hapo utakopi, then utaenda kwenye Binance yako sasa ili uweze kutoa hela. So what do you do? Unakuja unabonyeza hapa, unakuja unabonyeza hapa kwenye withdraw hapa hivi. Ushabonyeza hapo kwenye withdraw, unataka kutoa nini? Unataka kutoa USDT. So utakuja utachagua USDT au utasearch hapa kwenye USDT. So una search hapo USDT, USDT, then unaichagua, una send via crypto network hii ya juu hapa. So you send via crypto network, unabonyeza hapo, itakwambia uweke nini, uweke address, uweke network na uweze kuweka withdraw amount. So utapaste ile address ulioicopy kule RoyalQ hapa, utachagua network, network ni Tron TRC20. This is very important, lazima network zifanane ukiwa unahamisha hela kwenye hizi digital assets. Then unaweka amount hapo, unahamisha kiasi gani? Sio chini ya $10, unaona. So unahamisha $10. Then baada ya hapo unaweza ukahamisha amount yote unataka, kutaka $500, unategemea na mtaji unaotradia, sawa. So minimum ni $10 unaweza ukahamisha huku kwenye Binance. Hapo hapo amekuambia minimum 10, unaona hapa minimum $10. So baada ya kufanya hivyo unakuja sasa hapa chini watakwambia withdraw, utabonyeza hapa kwenye withdraw hapa chini hapa hivi, then utaenda kuweka security zako, utabonyeza hapa kwenye withdraw, then utaweka security zinazohitajika. Kubonyeza hapo withdraw, mimi naambia insufficient funds kwa sababu nimenunua sarafu sina USDTs. So ukishabonyeza hapo withdraw itakuletea mahali utatakiwa confirm address yako kwamba network ndio hiyo ambayo unataka kuhamisha hela na unahamisha kwenye hiyo address. So after umesha confirm utaweka security zinazohitajika, then pesa itaenda kule kwenye RoyalQ within just 2 minutes, 1 minute pesa yako inakuwa imeshafika. So it's just simple like that. I hope itamsaidia kila mtu.